Kwa kweli kwanza nianze na kumshukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa awamu ya 6, kwa kutuletea fedha za ujenzi wa jengo la utawala. Sisi mpaka sasa hivi mlikotembelea tunatumia nyumba za makazi katika ofisi. Kwa hiyo jengo hili likikamilika la utawala itakuwa ni mkombozi mkubwa sana kwa watumishi wa halmashauri ya Momba na viongozi, kwa maana ya wenye viti na madiwani. Lakini pia niseme jengo hili kwa Momba ndio gorofa la kwanza kujengwa kwa halmashauri ya Momba.
Ngoja kwanza, rudia kwanza hapo.
Yaani
Hapo mtazamaji, hapo tunakwenda vizuri katika halmashauri hii ya wilaya ya Momba. Hili ndio gorofa la kwanza kujengwa. Rudia hapo, sisitiza mkurugenzi.
nasisitiza jengo hili ndio gorofa la kwanza kujengwa katika halmashauri ya wilaya ya Momba, na jengo lingine linaendelea pale la ofisi ya mkuu wa wilaya ambayo ni gorofa, lakini hili ndio limeanza.
Safi. Safi.
Kwa hiyo hapa tumeweka alama kubwa sana katika halmashauri ya wilaya ya Momba.
Ndio.
Ukiangalia mradi huu thamani yake ni zaidi ya bilioni 3 na milioni 500. Lakini tumepokea bilioni 1 tayari. Ndio ujenzi ambao sasa unaendelea, uko katika hatua za mwisho kama 95% katika ukamilishaji. Bado kama wiki 2. Kwa hiyo kazi iliyobaki kwa mkataba huu ni kazi ya kupiga bati. Kwa hiyo nimeambiwa na mkandarasi na TBA kwamba ndani ya wiki 2 hiyo kazi ya kupiga bati itakuwa imekamilika.
Itaanza.
Itakuwa imekamilika.
Itakuwa imekamilika.
Itakuwa imekamilika.
Safi.
Kwa sababu mkataba huu utaisha tarehe 30 Agosti. Kwa hiyo na katika bajeti ijayo, kama nilivyotangulia kusema kwa serikali yangu, wametutengea tena bilioni 1 kwa ajili ya uendelezaji wa jengo hili.
Katika awamu ya pili sasa utekelezaji.
Awamu ya pili mwaka huu ambao tumeuanza Julai.
Jamani. Safi.
Na sisi tayari tumeshaomba fedha hizo hazina ili tuletewe, mradi usisimame, uendelezaji uendelee wa ujengaji.
Safi. Sasa mkurugenzi, wakati tunaendelea na mazungumzo yetu, tunafahamu kwamba hapa Wakala wa Majengo Tanzania TBA ni mshauri katika mradi huu.
Sawa? Ndio.
Nataka kusikia ushauri unaotolewa na TBA ndio ule ambao nyinyi mliutaka?
Maridadi kabisa. TBA katika mradi huu na miradi mingine, kwa sababu nimeshafanya nao huko halmashauri nilikotoka. Na ndio maana na hapa pia tukawapa. Ni wasimamizi wazuri sana wa mradi. Na tuna ushirikiano mkubwa sana kati ya TBA, mkandarasi na mimi ambaye ni client. Na engineer anayesimamia mradi kwa upande wa TBA, namuona sana huyu mzee Cosmas.
No.
Anajitahidi sana kumshauri mkandarasi, kutushauri na sisi, yeye yuko katikati, ana play role yake nzuri sana kama mshauri mwelekezi, mshauri mhandisi. Kwa hiyo kwa kweli wana play role yao nzuri sana katika mradi huu.
Naam. Mkurugenzi, vipi kuhusiana na ubora wa jengo hili?
Hata kwa mtu ambaye sio mhandisi, sawa, anaona kabisa ili jengo lina ubora, tena ubora wa kupitiliza. Hata nyie wenyewe mnaona ili jengo lina ubora.
Sana lina ubora.
Sijapata malalamiko yoyote kwenye jengo hili. Kwa upande wa mhandisi wangu wa halmashauri, lazima angeniambia kwamba pale kuna sehemu imekosewa au kuna sehemu kuna changamoto, lakini sijapata changamoto hiyo. Kwa hiyo jengo hili lina ubora wa hali ya juu unaotakiwa na kwa vigezo vile vya serikali. Bahati nzuri tumetumia michoro ile ile tulioletewa na serikali, ila katika ukumbi tumeongeza kidogo kwa sababu tuna uhitaji mkubwa wa ukumbi.